Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari tunaona ameingia katika vita mpya, au sio? Unajua watatu hawa ambaye ni baby mamas wa Diamond, ama anazungumzia wazazi wa Diamond, ambapo unazungumzia Zari, Hamisa na Tanasha. Kila mtu ana zama zake anaweza kuwa anatamba, lakini kwa bahati mbaya bwana, kwa Hamisa Mobetto kidogo ilikuwa tofauti, kwa sababu alifichwa sana kama vidonge vya ARV, tofauti na wenzake kama Zari pamoja na Tanasha. Hawa walikuwa ni official kabisa, walikuwa public claimed na Diamond kama wapenzi wake, na aliweza kuwaweka katika mitandao ya kijamii kwamba hawa ni wapenzi wake, na alipiga picha kibao kweli kweli. Enzi hizo mapenzi yalikuwa ni mubashara kabisa. Lakini sasa tunaona kwa Zari tunaona alikaa naye kwa miaka mingi kidogo, na baada ya hapo wakaweza kutengana kutokana na matukio ya hapa na pale, ambapo tunaambiwa kwamba Hamisa ndiye aliyesababisha mpaka Zari akafukuzwa, lakini sio kufukuzwa, kuondoka. Lakini pia tunaona hata Harmonize naye pia alitumika kwa namna moja ama nyingine kumtimua Zari pale kwenye jumba la Diamond. Kwa ni kama unavyojua wanawake ukiwafanyia jambo huwa wasahau bwana, hata miaka ipite na miaka. Kwa hiyo waga wasahau, linakuwa mioyoni mwao. Kwa hiyo tunaona kinachoendelea sasa hivi bwana, ni kwamba kuna vita nyingine imeweza kuzuka. Kuna vita ambayo imeweza kuzuka ambapo tunaona huku kuna Tanasha, huku kuna Hamisa. Tunaona kwa miaka ya hivi karibuni tunaona kama Hamisa na Tanasha wamekuwa katika uhusiano mzuri, ni marafiki. Tunaona wanashirikiana baadhi ya vitu, tunaona wanawasiliana, tunaona wamekuwa wakisapotiana. Tunaona hata kuna moja hapo ya nyimbo ambayo Tanasha aliweza kuimba, Complicationship. Tunaona aliyeweka mavazi fresh pale alikuwa ni Hamisa Mobetto. Tunaona amejitahidi sana katika soko la muziki, katika upande wa mavazi Hamisa Mobetto amejitahidi sana, na hata kuna nyimbo moja Diamond aliweza kumuomba Hamisa kumsaidia katika mavazi, na kweli alifanya fresh kabisa na alitokelezea Diamond. Sasa unaambiwa sasa hivi Hamisa kwa namna yake, na pia tunaona Tanasha kwa namna yake, yani kila mtu na njia yake. Tumeona kumekuwepo ni minong'ono mingi sana. Kwa nini huyu anaongea na Hamisa? Hamisa alisaidia Diamond na Zari kuachana. Kwa nini Tanasha anaingia katika bifu ambalo alijui? Kwa nini Tanasha hivi na hivi? Sasa unaambiwa ni kwamba basi wameamua sasa kukaa kimya, mawasiliano yanaendelea kama kawaida, lakini tunaona Tanasha pamoja na Hamisa wanamkomoa Zari taratibu. Yaani unajua hizi ni damu changa, kwa hiyo tofauti na Zari. Kwa umri walionao Hamisa na Tanasha, tunaona ni bado ni wadogo. Bado ni wadogo kwa Diamond, lakini pia ni wadogo zaidi kwa Zari, kwa sababu hata Zari mwenyewe ni mkubwa sana kwa Diamond. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Hamisa anafanya michezo ya chini kwa chini ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Zari ananyooka, au sio? Ananyooka. Na tunaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo vitu vinaendelea. Ni kwamba sasa hivi Hamisa bwana ameonekana kutoka na jamaa mwenye pesa nyingi kuliko hata Diamond, Rick Ross, au sio? Na sasa kitu hicho kinaonyesha kabisa kwamba kumfanya Zari ajione kabisa kwamba yeye ni sio kitu, yeye sio kitu. Na tunaona kabisa kwamba Zari abaki tu na huyo mtu ambaye alisema kwamba I'm glad you choose the color that we agreed, au sio, Rolls Royce ya blue. Kwa hiyo tunaona ni kama anajaribu kumuonyesha Zari kwamba yeye anaweza kufanya mambo makubwa kumzidi Zari. Unaona? Kuna wakati nilisoma moja ya caption za mashabiki wa Zari wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana Hamisa Mobetto ni kama anataka kuonyesha kabisa kwamba yeye ni zaidi ya Zari na anaishi maisha yake ambayo ni mazuri, na tunaona maisha ambayo ya pesa ndefu. Sasa tunaona anapiga picha nyingi sana, na pia tena tunaona anaweza kupata ubalozi katika kampuni ya Official Belaire na amekuwa ni balozi wa kinywaji hicho. Na pia tunaona Rick Ross juzi aliweza kumkaribisha pale Dubai katika moja ya show zake, na hii ikapelekea hata kuna video baadhi ambazo zilimwonyesha Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross wakiwa pamoja kule Dubai. Na katika video hizo tunaona waliweza kufanya mambo mengi. Walicheza pamoja, walikula pamoja, walikunywa pamoja, na baada ya hapo wakaelekea restroom. Sasa tunaambiwa kwamba hicho tu ni kitendo ambacho kinaonyesha kabisa kwamba anamkomoa Zari na kumwambia kwamba wewe baki na jamaa yako huyo huyo, mimi sasa hivi amepaki mataifa zaidi. Na kama alichokisema kwamba Rick Ross ataamua sasa kuinvest Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa kama second home yake, basi hiyo itakuwa ni jibu tosha kwa wabaya wake wote. Najua hakuna kizuri kisichokosa na kasoro. Tunaona wabaya ni wengi sana. Wabaya ni wengi sana ambao hawapendi mafanikio ya mtu. Hata wewe unanisikiliza, kuna wabaya ambao hawataki kuona unafanikiwa. Kwa nini hawataki kuona unafanikiwa? Siku zote mtu ukifanya kitu kizuri, siku zote ukifanya kitu kizuri, jua kabisa kwamba lazima utapigwa mawe, kwa sababu ni kitu kizuri. Na ukiona siku zote haupingwi hata kwa kidogo unachokifanya, basi ujue na matatizo sana, kwa sababu watu wanakupinga, watu wanakusema vibaya, watu wanakukejeli, wanakukebei kwa maneno tofauti tofauti, ni kutokana kwamba wewe nyota yako inaanza kung'aa. Na siku zote hakuna hata mitume wote waliweza kupitia katika shida nyingi sana. Tunaona hata yeye Tanasha Donna Oketch, tunaona kuna tetesi kwamba yupo katika mahusiano na msanii mmoja maarufu kutoka kule nchini Nigeria, anaenda kwa jina la Omah Lay. Sasa ni tetesi tu, lakini tunaona ni moja ya connection kubwa sana aliyoipata Tanasha, na ni moja ya platform ambayo endapo akifanya naye kazi basi itamsaidia sana kujizuia mashabiki, lakini pia kuingiza pesa nyingi sana kupitia muziki wake. Na digital platform basi zitaweza kumsaidia kuingiza mkwanja, au sio? Na tunaona Omah Lay pamoja na Tanasha wako katika mahusiano mazuri sana ya kimuziki. Pengine ikiwa kimapenzi basi itakuwa ni vizuri zaidi. So drop comment yako, lakini hakikisha una subscribe.